Leo tuko hapa na mtendaji mkuu wa BRELA ambaye amejitambulisha kwenu, Bwana Kakwezi, kwa lengo la kutoa elimu ambayo itakuwa ni elimu endelevu kwa wafanyakazi wa Tantrade na wafanyakazi wa BRELA kuhusu mfumo wa National Business Portal ambao unasimamiwa na BRELA na Tantrade na taasisi nyingine ambazo zinaweka mazingira mazuri ya kuweza kuwawezesha wafanyabiashara waweze kujua taratibu za kuuza bidhaa nje ya nchi, lakini taratibu za kuingiza bidhaa ndani ya nchi. Lakini sio hivyo tu, hata zile gharama ambazo zinakwenda sambamba na taratibu hizo nazo vile vile zinafahamika kupitia mfumo huu. Kwa hiyo ni mfumo ambao tunashirikiana na wenzetu wa WTO na ITC kuweza kumanage mfumo huu. Lakini kimsingi serikali ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekuwa mstari wa mbele katika kuweka mazingira bora ya biashara. Nadhani wengi wenu ni mashuhuda kwamba hata katika bunge lililopita hili zaidi ya tozo, karibu tozo 54 ziliweza kuondolewa, na katika maboresho hayo ambayo yanakwenda sambamba na utekelezaji wa andiko ambalo ni maarufu kama blueprint, basi taasisi ya TFDA ilipunguziwa baadhi ya majukumu yake, especially ya masuala ya viwango, na yakapelekwa TBS, na sasa hivi TFDA inaitwa TMDA. Lakini sio hivyo tu, serikali inaendelea kuangalia namna gani ya kuondoa tozo na kero mbalimbali ambazo zimekuwa zinawapata wafanyabiashara, kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya biashara bila usumbufu wowote. Sasa hili ni eneo mojawapo ambapo mazingira ya biashara yanawekwa vizuri, taarifa zinakuwa za uwazi zaidi, watendaji nao wanachangamka zaidi. Nadhani mnafahamu kabisa kwamba pamoja na majukumu mengine, watendaji wetu wameambiwa na wameelekezwa kwamba wajitahidi kuondoa urasimu. Kwa hiyo urasimu unaondoka kupitia mifumo hii, lakini vile vile itatuwezesha tuwe washindani wazuri zaidi katika soko la ndani, soko la EAC, lakini hata soko la SADC na masoko mengine makubwa ya kimataifa. Tunaweza kuwa washindani kutokana na kuondoa urasimu na ukiritimba ambao hauna sababu yoyote. Kwa leo tunakutana hapa ikiwa ni mwendelezo wa kuweka mazingira mazuri zaidi ya biashara, na kama mnavyofahamu serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara na Tantrade ikiratibu mfumo unaitwa Business Clinic. Huu ni mfumo ambao ulizinduliwa mwaka jana na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Lengo la mfumo huu ni kuziweka pamoja taasisi za serikali sehemu moja kuhakikisha kwamba zinatatua changamoto. Kwa hiyo unaanza na diagnosis, kujua ugonjwa wa biashara ni upi. Tantrade anaupata ule ugonjwa, unasema ugonjwa ni kuhusu kodi, sijui taratibu za kodi, TRA yuko pale. Sijui taratibu za vifungasho na viwango, TBS yuko pale. Sijui taratibu za masuala mbalimbali yanayohusu uendelezaji wa viwanda vidogo, SIDO yuko pale. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anahusika na kusaidia biashara yupo katika kliniki ya biashara.
Tuko kwenye tovuti ya National Business Portal, vile vile akiingia kwenye tovuti ya BRELA anaweza akaupata, akiingia kwenye tovuti ya Tantrade ataupata, akiingia kwenye tovuti ya Wizara ya Viwanda na Biashara ataupata, akiingia kwenye tovuti ya TRA anaupata, akiingia kwenye tovuti ya TCCIA anaupata. Kwa hiyo tunausambaza huu mfumo kwa kadiri iwezekanavyo katika taasisi nyingi kuhakikisha kwamba hizi taarifa za utaratibu wa kuuza bidhaa nje ya nchi na kuleta bidhaa ndani ya nchi uweze kupatikana kila sehemu kwa kadiri iwezekanavyo.
Inawezekana kupitia huo mfumo mtu akajua soko la bidhaa fulani liko nchi fulani.
Sasa swala la soko la bidhaa fulani ziko nchi fulani, hilo ni swala ambalo atakuja kuliongelea mkurugenzi wa Tantrade, ile liko tofauti kidogo. Hapa kazi yake ni tu kuchambua taarifa namna ya utaratibu wa namna ya kuuza. Lakini msingi ni kwamba kwa mfano unapoingia Tantrade, ina maana ukiingia Tantrade utapata taarifa za watu wa Tantrade, wanaweza wakakwambia kama unahitaji kuuza bidhaa fulani ziko sehemu gani, soko liko sehemu gani, basi unaweza ukapata hizo taarifa. Kwa hiyo ndio maana tuna embed au tunaweka hizo taarifa katika website nyingi kwa